Kipengele chingine sasa ni maana ya hadithi hii. Ukisoma katika kitabu hichi Al-Farq Baina Al-Firaq cha al-Imam al-Allama al-Bari' al-Mutqin al-Faqih Abi Mansur Abd al-Qahir ibn Tahir bin Muhammad bin Abdullah at-Tamimi al-Baghdadi al-Shafi'i, aliyekufa mwaka 449. Mwaka 449. Huyu mwana wa chuoni amekufa hajazaliwa Ibn Taymiyyah wala hajazaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi. Maana kuna watu bwana wana matatizo sana. Mtu anasema huu ni Wahabi huu. Jisemea tu. Sasa mwaka 449 ndio amekufa huyu mwana wa chuoni mwenye kitabu Al-Farq Baina Al-Firaqi. Anasema waqad alima kullu dhi aqlin min ashabi al-maqalat al-mansubati ila al-islam, amefahamu kila mwenye akili, kila mwenye akili. Sasa mafuhumu yake inafahamika, hii ni mantuku, mafuhumu inafahamika. Amefahamu kila mwenye akili katika wale au miongoni mwa watu wa makalati wenye maneno mbalimbali na itikadi mbalimbali zinazonasibishwa katika Uislamu, anna nabiy alayhi salatu wassalam lam yurid, bwana mtume hakukusudia bil firaqil madhmumati, yale makundi ambayo ndo yale 72, allati hiya min ahli nari, hakukusudia firaqal fuqaha, kusudia makundi ya mafaqihi, labda mashafi, mahambali, mahanafi, maliki, hakusudia hivyo. Alladhina ikhtalafu fi furu'i alfiqh, wale waliohtalifiana katika furu'i ya fiqh, ma'a ittifaqihim ala usuli ad-din, pamoja na kuwafikiana katika misingi ya dini. Lianna almuslimina, kwa sababu waislamu fi makhtalafu fihi min furu'i alhalali walharami ala qawlain, kwa sababu waislamu katika yale waliohtalifiana katika furu'u tanzu za dini, mambo ya halali na haramu, wanasema wamekhtalifiana au wapo katika kauli mbili. Naruka sababu ya wakati. Akaendelea kusema wa inna ma qasada an-nabiy alayhi salatu wassalam. Sikilizeni sasa vizuri. Hakika si vinginevyo amekusudia bwana mtume alayhi salatu wassalam bidhikri, kwa kutaja alfiraqi almadhmumati, kuyataja makundi yale madhmuma yenye kubezwa na kusema vibaya. Amekusudia firaqa ashabi alahwai adalla, ni yale makundi ya watu wa hawa, watu wa bid'a, waliopotea, waliokwenda kombo, alladhina khalafu alfirqata an-najiyah, wale waliokhalifiana au waliokwenda kinyume na firqata an-najiyah fi abwab al-adl wat-tauhid au fi al-wa'd wal-wa'id au fi bab al-qadari wal-istita'a au fi taqdir al-khair wash-shar au fi bab al-hidayah wad-dalala au fi bab al-iradati wal-mashi'a au fi bab ar-ru'yati wal-idrak au fi bab as-sifat, sifati Allah wa asma'ihi وأوصافه أو في باب من أبواب التعديل والتجوير أو في باب من أبواب النبوة وشروطها ونحوها من الأبواب التي اتفق عليها أهل السنة والجماعة. Nasema muradi ni yale makundi ya hawa, yani makundi ya bid'a, katika milango ya waidi, milango ya tauhidi, milango ya adli, milango ya qadari, milango ya ru'ya kuonekana Allah yaumul qiyama, milango ya nubuwa na sharti za utume, mlango wa asma wa sifati na mengineyo. Umeelewana vizuri? Tumeuelewa muradi? Tumeelewa makusudi ya hadithi hii? Haya maelezo pia yako yanaendelea marefu ukisoma kitabu hichi ukurasa kuanzia wa 29 mpaka wa 30 kwa chapa hii ndio kwa nao Maktabatul Imam al-Wadi'i. Daru ambao wanasema Daru Umar ibn al-Khattab. Daru Umar ibn al-Khattab, Maktabatul Imam al-Wadi'i, kwa chapa hii ukurasa wa 29 wa 30 utaona huko. Haya ni maneno ya al-Imam Abu Mansur Abdul Qahir, ambayo yako wazi. Mtume aliposema wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida, muradi wake ni makundi ya watu wa hawa, watu wa bid'ah, si wale watu ambao wameshikamana na sunna lakini wanatenda makosa kama vile matusi. Sababu anasema wewe haumo kwa sababu unatukana. Mtu hayumo kwa sababu ameshindwa na nini? Na uvumilivu. Waliokuwemo ni wale wenye sura ya kuvumiliana. Sasa Shia akimvumilia khariji, wote wamo, wote wanaingia katika mankana ala mithli ma ana alayhi al-yawma ashabi. Sababu wamefanyaje? Wametofautiana, alafu wakafanyaje? Wakavumiliana. Hii si khiana Mziwanda anaifanya kubwa hii. Hii si khiana kubwa sana hii, kwamba eti maana yake ni wale watu wenye sura ya kuvumiliana ndio mankana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Kwa hata kama mtu amekhalifu katika aqida, amekhalifu katika mlango wa ru'ya, katika mlango wa asma wa sifati, amekhalifu katika manhaji, anakufurisha watu, anahalisha damu za Waislamu, anatoka na khuruji kwa watawala, huyu madamu yeye avumiliana au ana sura ya kuvumilia, basi yumo tu. Hii si sawa. Utaona maneno ya wanaozuoni hayo. Amezungumza vile vile Al-Imam Ibn Taymiyyah alipoulizwa kuhusiana na hadithi hii. Imam Ibn Taymiyyah amekufa mwaka 728. Mwaka 728 amekufa. Ni miaka mingi sana. Kabla ya huyo anaoambua ni Wahabi hajazaliwa. Kwa kabla ya Wahabi huyu yupo. Unaweza kukuta mtu mwingine mjinga akwambia hili ndo Wahabi kubwa hili. Unapiga mstiari hili nalo jinga. Kwa sababu anasibishwa vipi mtu kwa Shafi'i aliyekuwa huyo mtu aliishi kabla ya kuzaliwa Imam Shafi'i? Yaani wewe huwezi ukanasibisha madhhabu ya Kihanafi ukanasibisha kwa Shafi'i hali ya kuwa Abu Hanifa afa siku afa ndo siku azaliwe Imam Shafi'i, au mwaka afa ndo mwaka azaliwe Imam Shafi'i. Utaweza kumnasibisha Abu Hanifa kwa ni Shafi'i? Utaweza kusema hivyo? Huwezi. Utaonekana huna akili wewe. Sasa ndio watu utasikia gogo la Kiwahabi. Au shekhe mmoja Abu Idi yule naye anasema hichi kitabu cha Allama Fauzani Al-Ajwiba Al-Mufida humu ndani mmejaa Wahabi. Alafu anazungumza kwamba Allama Fauzani hafidhallah ameulizwa je, yafaa kusoma vitabu vya watu wa bid'a? Akasema haifai. Wahabi huu. Sasa ukiletewa maneno ya kina Abu Zur'a Ar-Razi pia nao wamekataza kusoma vitabu vya watu wa bid'a. Ukiletewa maneno ya kina nani As-Sabuni katika ile aqidatu salafi wa ashabi alhadithi pia ameeleza. Sasa hawa wameishi kabla, sio kabla ya kuzaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, kabla ya kuzaliwa Ibn Taymiyyah, na pia wameeleza kwamba haifai kusoma vitabu vya watu wa bid'a. Je, na ule ni Wahabi? Sasa sijui wana akili gani? Mimi napata tabu sengine kuwasikiliza. Hawa mbona so bright hawa? Mbona hawawezi ni kujenga hoja, kufanya argument katika mambo? Mbona hawawezi? Ni watu kama yani wako wana nini? Lakini mtu avurumishe, tusiache mashaka zetu, misimamo ya mashaka wetu, tukafuata misimamo ya miaka 1080. Sasa kuacha au kukatazwa kusoma vitabu vya watu wa bid'a ni msimamo wa miaka 80. Watu wameziacha hadithi. Anasemaje Muhammad bin Sirin? Hawa jamaa wanasoma kweli hao, au hawa jamaa wanapoteza tu umma? Muhammad bin Sirin anasemaje? Lam yakunu yasaluna anil isnad lamma waqa'at alfitnatu qalu sammu lana rijalakum fakana yunzaru ila ahli sunnati fayukhadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli albid'ati fala yukhadhu hadithuhum. Muhammad bin Sirin ni mwanafunzi wa masahaba, katika mashaikh wake ni kina Abu Huraira, kina Anas ibn Malik. Anasema ilikuwa mwanzo isnadi haiulizwi, Umemsikia nani? Baada ya fitna ikawa unaulizwa, hebu sema umemsikia nani hii hadithi? Na huyo nani kamsikia nani? Ikatazama, ukitaja watu wa sunna hadithi yachukuliwa, ukitaja watu wa bid'a hadithi yafanya yaachwa. Sasa hili jambo limeanza leo, huu ni wahabi huu, kwamba watu wa bid'a zilikuwa hazichukuliwi hadithi zao. Sasa je, kuvisoma vitabu si ndio maana haifai? Si kwa sababu ya maneno haya Muhammad bin Sirin. Sasa huu ni wahabi huu. Yaani utaona hawa jamaa sijui wakoje. Alafu hii jamii kwa vile imekosa ile misingi ya dini, mtu aweze kuona hapo katoa pointi kweli bwana amekuja kutuvuruga tu hawa. Mtu na kwenye comment andika, unajua kweli mashaallah shekhe. Hapa pa kuandika mashaallah hapa. Hapa sipo kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba. Mtu mzima kama huyu katika TV azungumza utumbo kama huu. Hapa mpaka kusikitika hapa. Lakini wapi bwana? Wakati ndio umekuwa huo sasa. Sasa Ibn Taymiyyah aliyokufa mwaka 728 pia kaulizwa kuhusiana na hadithi hii ambayo Sheikh Mziwanda ajiona skola mkubwa. Sasa tafsiri yake maana yake nini? Tafsiri yake nini? Asema atakaye nusurika, maana yake atakokoka, kwa maana atakayeingia ile mankana ala mithli ma ana alayhi al-yawma ashabi, ni yule mwenye sura ya kuvumilia wengine. Hiyo ndio tafsiri yake. Shekhe mkubwa we, wacha we, umetoa wapi elimu hiyo? Kitabu gani? Ukurasa gani? Yani yule mwenye sura ya kuvumilia wengine, basi huyo anaingia katika firqatun najia. Neno mabaya kabisa, dhulma unaifanya. Tizama Ibn Taymiyyah mwana wa chuoni anaulizwa, akasema alhamdulillah. Alipoulizwa al-Imam Ibn Taymiyyah an qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, akaulizwa nini makusudio yake, akajibu alhamdulillah alhadithu sahihun mashhurun min sunan wa masanidi kasunan Abi Dauda wa Tirmidhi wa Nasa'i wa ghairihim. Akalitaja lafdhi yake, akataja lafdhi zilizokuja. Thumma qala, kisha akasema walihadha wusifa au walihadha wasafa, kwa maana nabi alfirqata an-najiyata biannaha ahlus sunnah wal jamaa. Mtume kasifu ile firqatu najia, ile man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, amesema hao ni ahlus sunna wal jamaa, wa humul jumhuru al akbar wasawadu al a'zam. Wa amma al firaqu al baqiya, ama yale makundi mengine yasiokuwa ahlus sunna wal jamaa, fa innahum, hakika wao ni ahlus shudhudhi wat tafarruq, ni watu wa ikhtilafu, watu wa tafarruq, watu wa kukhalifu, wal bid'i, na ni watu wa bid'a, wal ahwa. Yatosha maana naona endelee. Na maelezo marefu, naona muda ushakwisha wallahi. Sasa hivi magharibi ya saa 3 kasoro ishakuwa hapa, hata sijafikia wanaochuoni hata watano na vitabu vyote sijafungua hivi. Si kazi hii. Na hapa hatujafikia ahlu sunna ni kina nani, ahlu bid'a ni kina nani, mtu anatokaje katika sunna? Si saa 4 hii. Kwa ujumla al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi anaeleza kwamba wale watakaookoka ile mankana ala mithli ma ana alayhi al-yawma ashabi ni kina nani? Ni watu wa sunna. Ni watu wa sunna wal jamaa, sio watu wa bid'a. Akaendelea kusema mwisho akasema walihadha, na kwa ajili hii yatabayanu, ni jambo liko wazi, anna ahaqqa nasi, kwamba wale wenye haki zaidi katika watu, bi an takuna hiya, kwa kuwa hiyo hao watu hao au kuwa hilo kundi, hiya alfirqatu najia, ndio kundi lenye kuokoka. Anasema ni ahlul hadithi, ni watu wa hadithi. Anna ahaqqa an-nas bi an takuna hiya alfirqatu an-najia ahlul hadithi was sunna, ni watu wa hadithi na sunna, ni watu wa hadithi na sunna. Alladhina laysa lahum matbu'un, watu ambao hawana mfuasi, hawana yani wa kumfuata, yataasabuna lahu, wanaye Shikamana naye na kungangana naye illa isipokuwa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, au illa isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Laysa lahum matbu'un yata'assabuna lahu illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahum a'lamu an-nasi biaqwalihi wa ahwalihi, na wao ndio wajuzi wa watu kwa kuzijua kauli za bwana mtume na hali aliyokuwa nao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile alionyesha kuikataa Mziwanda hapa inafidisha hali, haifidii kaifia. Sasa wanazoona wanajua ukisema ahwali rasul wanajua ni nini, hali yake katika kutenda, hali yake katika kuacha, hali yake katika hivi. Ndio maana hapa anasema wahum a'lamu an-nasi biaqwalihi wa ahwalihi, wao ndio wajuzi wa watu kujua kauli za mtume na hali aliyokuwa nao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ahlu sunna ndio firqatun najia, wale watu ambao hawana matbu'u, laysa lahum matbu'un yata'assabuna lahu illa rasulullah, hawana matbu'u wanaotaasabu naye isipokuwa nani? Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine kama yeye Sheikh Mziwanda anasema yeye masharabu yake ni Qadiria, wao wana matbu'u Abdul Qadiri, kawekea mpaka nyuradi wadhifa, wana wadhifa zao kwa kuta wanasoma Qadiria na manyuradi yao wamewekewa, aambiwa na Sheikh Abdul Qadir, na ni uongo. Kitabu nilikuwa nije nacho sio mmekisahau. Ukiandaa mada wajua kama utapata muda utazungumza mambo mengi, kuja hapa uchanganyikiwa, muda utoshi mambo bao. Sababu yeye amejiita yeye ni Qadiri alafu huku yeye Salafi. Sasa vichekesho. Yaani wewe ni Qadiri alafu hapo uwe Salafi kivipi? Sababu Qadiri maana yake ni mfuasi wa Abdul Qadir, Al-Qadiri maana yake ni mfuasi wa Abdul Qadir Jailani. Tarika yako ni Qadiri alafu hapo uwe Salafi. Hizi turuq zote ni bid'a. Alafu tunajisifu sisi watu wa tarika ni bid'a. Tarika zote mmewekewa na watu. Tuambieni tarika ya Abu Bakari ilikuwa ipi? Tarika ya Umar ilikuwa ipi? Tarika ya Uthman ilikuwa ni ipi? Tarika ya Ali bin Abi Talib ilikuwa ni ipi? Tuambieni. Nyesi nina tarika huyu Shadhili, huyu Naqshbandi, huyu su hivi, huyu Qadiri, huyu Aidarusi, huyu Alawi, huyu Badawi, huyu Jishti. Hizi tarika mbona zanasibishwa kwa watu, mmewekewa na watu? Sasa tuambieni tarika ya Abu Bakari. Ndio maana watakaofaulu watakaookoka, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma ashabi, anasema Ibn Taymiyyah ni ahlu sunna ambao hawana matubuu isipokuwa nani? Bwana Mtume. Sasa ndio sisi tumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba ndio warithi waliochukua ilmu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi tuwaiga masahaba pia, kwa sababu wao ndio wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio wasita baina yetu na nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimesema maneno ni mengi, lakini al-Imam Shatibi pia ameitaja hadithi hii. Kila siku nilikuwa nasema, lakini leo nilikuwa natamani kuyasoma, lakini muda hautoshi kuyasoma maneno ya al-Imam Shatibi. Inabidi tuweke muhadhara namba 2. Al-Imam Shatibi pia ameeleza, ambaye amekufa mwaka 790, ameeleza pia, ameulizwa kabisa, anasema fabayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika biqawlihi ma ana alayhi wa ashabi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha hilo baada ya kuulizwa, wale waliomuuliza masahaba wamuuliza, man hiya ya Rasulullah? Faajaba bi anna al-firqata an-najiya. Tazama al-Imam Ash-Shatibi anasema, akajibu kwamba kundi lenye kuokoka, ile maana alaihi wa ashabi, maana yake ndio Bwana Mtume amejibu kwamba kundi lenye kuokoka manittasafat, ni lile kundi ambalo litasifikana au litajipamba na sifa bi awsafihi, kwa sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa awsafi ashabihi, na sifa za masahaba zake. Wa kana dhalika ma'luman indahu, Yatosha, maneno pia marefu haya, lakini hapo yatosha mtu kuelewa. Al-Imam Shatibi anasema yale maneno ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, muradi wake ni yule au ni wale watakaojipamba na sifa alizokuwa nazo bwana mtume na masahaba zake. Na akaendelea kuyasema maneno mazuri mbele. Mwisho akasema hadha huwa alwasfu alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wa huwa ma'na ma jaa fi ar-riwayati al-ukhra min qawli hiya al-jamaa. Sababu hadithi hii katika riwaya mtume alisemaje? Hiya al-jamaa au al-jamaa. Ma hiya ya Rasul Allah, ilo kundi moja ni lipi? Ima katika riwaya alisema ana alayhi al-yawma wa ashabi, au ma ana alayhi au man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, au katika riwaya akasema al-jamaa. Kwa hiyo akataja sifa zao hapa al-Imam Shatibi, maana ni watu wa sunna. Akasema wa hiya maana qawlihi ma ana alayhi wa ashabi falkitabu was sunna huwa at-tariq al-mustaqim. Hii man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma, muradi wake anasema al-Imam Shatibi ni kushikamana na kitabu na sunna ambao ndio njia mustaqim. Wa ma siwahuma, na isokuwa kitabu na sunna, min al-ijma' wa ghairi fanashi'un anhuma. Asli ijma' pia toka kwenye kitabu na sunna. Kwa hiyo man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm, utaona hawa maimamu wote wanaafikiana ni wale ambao watashikamana na kitabu na sunna ala fahmi salaf salih, ni wale ambao watakuwa kwa juu ya mwenendo wa bwana mtume, ni ahlus sunna wal jamaa. Na hadithi hii al-Imam al-Hafidh Abu al-Ula Muhammad bin Abd al-Rahman ibn Abd al-Rahim al-Mubarakfuri pia ametaja katika kitabu Tuhfatul Ahwadhi ambao ni sharh ya At-Tirmidhi, ametaja maana yake, na yeye anasema qala al-Alqami qala shaykhuna, amesema shekhe wetu alafa al-Imam Abu Mansur Abdul Qahir bin Tahir At-Tamimi. Angalia hawa wanazuoni walikuwa na adabu. Yani Mubarakfuri ananukuu maneno hayo, maneno ya huyo shekhe. Huyo shekhe akasema shekhe wao amesema alafa al-Imam Abu Mansur Abdul Qahir, mwenye kitabu gani? Al-Farq baina al-Firaq. Wakanukuu yale maneno niliyosema. Akaanza qad ulima au qad alima ashabu al-maqalat, yale yale. Kitazama Tuhfatul Ahwadhi sharh ya Tirmidhi mjalladi wa 7 ukurasa wa 53. Niko nayo hapa, nilikuja nao, lakini tena tuache na muda hautoshi tena. Halafu vile vile maneno haya yameelezwa pia na Allama Abu Tayyib Muhammad Shams al-Haq. Allama Abu Tayyib Muhammad Shams al-Haq ambaye ni al-Azim, wanasema al-Azim Abadi, Shams al-Haq al-Azim Abadi, ambaye mwenye sharh ya sharh gani? Ndio mwenye Aun al-Ma'bud. Imesema hivyo, wako waliosema kwamba ni kitabu amealif kaka yake Shaqiq, wako wanaosema kitabu hicho amealif jamaa, lakini dhahiri kinanasibishwa kwa yeye Shams al-Haq al-Azim Abadi. Yeye naye pia ananukuu maneno yale yale ya al-Imam Tirmidhi, ambayo maneno ya al-Imam Tirmidhi aliyanukuu na mwisho yanarejeshwa kwa Abu Mansur, naye vile vile. Tunaona wanazuoni walikuwa wana adabu, wote wameeleza hadithi hii maana yake ni ile ile maana aliyoitaja Abu Mansur Abdul Qahir al-Baghdadi mwenye kitabu Al-Farq Baina al-Firaq. Yatosha tosha kwa wale wanaotaka haki kwamba maana aliyoitaja Mziwanda haipo kwenye vitabu, ni uongo na ni uzushi. Sasa akiweza bwana Mziwanda athibitishe, nafasi tunampa, uwanja ako nao, baraza ako nazo nyingi, baraza za maulidi anazo nyingi, baraza za hauli, baraza za khitma, na kule nyumbani kwake pia kwenye darasa yake ana msikiti wake, aseme